Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana Zuchu ameweza kushambuliwa kweli kweli. Zuchu ameweza kushambuliwa kweli kweli. Baada bwana ya video moja hivi ambayo tunafahamu jana walikuwa huko Iringa na Zuchu pamoja na Diamond Platnumz kama kawaida yao walipanda jukwaani na walikuwa wamevalia mavazi fulani vya kifalme. Wanasema ni kama vile falme za Misri huko, falme za kina Farao, unaona bwana. So Diamond Platnumz alikuwa amevaa kifalme fulani, alafu pia Zuchu naye pia alikuwa amevaa kimalikia fulani, au sio? Sasa Diamond Platnumz bado akaendelea kuonesha umma kwamba bwana ni kweli ile kauli yake anaoisema yuko serious nayo ya kwamba Zuchu chuchu zake ndo zinazomchanganya zaidi, na katika kuaminisha hilo akawa amezishika zile chuchu za Zuchu. Hapo ndipo tatizo lilipokuja. Watanzania walio wengi wakawa hawajapenda kile kitu na kuanza kumshambulia Zuchu kwamba bwana inakuwaje anaruhusu vitu kama hivyo. Wanasema kwamba mwanamke ndo wa kuhakikisha kwamba analinda heshima yake, kama tu Mange Kimambi alivyosemaga kwamba mwanamke siku zote hawezi akabebwa kwa skendo za mapenzi au kwa skendo za kudhalilisha utu wake, lakini mwanaume ndo zinaweza zikambeba hivyo vitu, lakini mwanamke siku zote zinamshusha, unaona bwana. So kama hapo ambapo Diamond Platnumz anamshika chuchu, manake Diamond yeye anaonekana alijali yuko safi, lakini Zuchu manake jina lake linazidi kuharibika na kuonekana anajidhalilisha kwa mujibu wa Mange Kimambi. So pia hapa pia hata watu wanasema hivyo hivyo kwamba bwana Zuchu asingekubali kushikwa chuchu na nini, au sio? Tuangalie jamani hapo video, alafu nitawapitisha kwenye comment za watu tuone wanasema nini.
Ozu ni mwenzako simba la kufugwa, Ozuchu vichuchu vyako vinanvuruga jamaa.
Oh Simba, usijali mimi wa Unguja. Oh baby, penzi laini sitoivuja.
Basi tushajua nini kinachomchanganya kaka yetu kutoka kwa huyu dada, ila wanaume jamani anasema kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba anajidhalilisha na kudhalilisha pia Wazanzibari. Huyu akaja akasema kwani yeye ndo balozi rasmi wa Zanzibar aliyeteuliwa ama? Huyu akaja akasema bora Zuchu kuliko yule askari wao. Huyu akaja akasema kwamba sana tu tena ni matusi hayo. Anasema kwamba mke wa kuoa huwezi kumfanyia hivyo mbele za watu. Chukulia mfano wasanii waliooa wake zao wanawaanika hivyo na kuwashikashika, unadhani itakuwaje? Huyu akaja akasema wanawake wote sio Wazanzibari, kwamba wanawake wote sio Wazanzibari tu. This is too much. Diamond Platnumz anamchezea tu dada wa watu. Anasema kwamba mama yake anaona sawa kabisa, akiambiwa anasema anatukanwa. Sasa hiyo hivyo ni kweli. Huyu akaja akasema kwamba anajidhalilisha mwenyewe na familia yake, si hayatuhusu Wazanzibari kabisa. Kila mtu, kila mmoja anapambana na hali yake. Kwa sababu kwamba mwanamke unampenda kwa dhati, huwezi kumfanyia hivyo kama hivyo, huwezi kumfanyia kama hivyo. Huyu dada anaona anapendwa, ila anajiaibisha tu na kuaibisha familia yake. Mama yake tangu awe msanii hajawahi shikashikwa hivyo jukwaani kama hivyo, wala kuhusishwa au kushushwa utu wake. Kiukweli hii inasononesha sana, inasononesha sana. Mama yake hajui tu. Yakaja akasema kwamba Tanasha ni mkali, nasikia ujinga ujinga kama huu anakuchapa kofi. Yakaja akasema kwamba wale wengine hawakufanyiwa hivyo hadharani na bado waliachwa. Yakaja akasema endelea tu kusikia. Yakaja akasema kwamba na mama yake hana la kusema, anaona mdomo wake ameutia zipo. Yakaja akasema kwa dhati walipendwa kina Nyenyero. Kwamba kwa dhati walipendwa kina Nyenyero au ndo kina Nyerere. Bro, mjane wa Nyerere hadi leo hajaolewa tena. Hawa siku hizi wakigeuka tu sio wako, waache Watumike. Okay, so huyu hapa nadhani anasema kwamba kwa dhati walipendwa kina Nyerere bro, mjane wa Nyerere hadi leo bado hajaolewa. Hawa wa siku hizi akigeuka tu sio wako, so waache watumike, sawa. Huyu akaja akasema kunywa Pepsi baridi na kuja kukulipia. Kwa sababu kwamba tulimuona Jux na Vanessa, anasema kwamba sikuwahi ona haya na walikuwa wapenzi. Heshima anailinda binti na sio kijana. Laana mtoto wa kike kufanya hivyo hadharani. Huyu akaja akasema kwamba anasema kwamba hiyo ni aibu aisee, mwanamke unayemheshimu huwezi kumshikashika hivyo hadharani. Mwingine pia akaja akasema kwamba alafu licheki kama jinga hili dada da, alafu linacheka cheka tu kwa sababu kwamba we vile. Akaja akasema kwamba anasema kwamba dada, I'm not a star, ila Zuu ni star, lazima afuatiliwe bwana. Wewe Google kama umeumia, kwamba we go kama umeumia kufa huko. Hebu achana na mimi na unatetea vitu vya kijinga tu, unahisi hujazaa na hujui uzazi ulivyo. Anasema kwamba ndio maana unashabikia ujinga na wewe unaonekana huna akili, huwezi kuruhusu mwanaume akushikeshike hivyo hadharani alafu unasema ni star. Du. Yeye akaja akasema kwamba Diamond Platnumz anamtumia tu ZUCHU, mbona kama ni girlfriend kwamba Diamond Platnumz anamtumia tu ZUCHU, mbona kama ni girlfriend halisi kabisa kutoka kwake maex wakija. Mbona kama ni girlfriend halisi hutoka kwake. Okay. Kwamba kama ni girlfriend halisi mbona hutoka kwake maex zake wakija. Huyu akaja akasema hata birthday jamani hajahudhuria. Huyu akaja akasema she is very desperate. Kwa sababu kwamba mbona ZUCHU hahudhuria kwamba mbona ZUCHU ahudhurie birthday ya NJ, hata ya Tiffah hakwenda, hao si watoto wake. ZUCHU atahudhuria birthday ya watoto wake. Ndio maana Simba hakufanya birthday yake tu, juu hawezi fanya bila ZUCHU. Hataki keki ya Simba ikakatwe, kwamba hata keki ya Simba ilikatwe Iringa tena akalishwa kwa mdomo. ZUCHU amepea hawa watoto nafasi, wakija wakae na baba yao. Yakaja akasema kwamba ni tofauti na ile iliyohudhuriwa na wengi pamoja na Tanasha Donna Oketch. Kwa sababu kwamba birthday ya Diamond Platnumz, Tanasha asinge kuwepo kama yupo na birthday ya Diamond Platnumz, ZUCHU asinge kuwepo kama yupo na Tanasha Donna Oketch. Mwingine pia akaja akasema kwamba hata ZUCHU hakuenda kwa birthday ya Tiffah, but it's okay. Ni vizuri kupea baba nafasi ya kubonde na watoto wake. Anasema kwamba hataki kuatendi kwenye hizo party za watoto, atazawa kwake. Mkipata wanaume zenu na watoto, hebu wapeni nafasi ya kubondi na watoto wao kama ZUCHU ambavyo anafanya. Yakaja akasema kwamba they are doing too much now. Sijui wana prove nini kwa jamii. Yakaja akasema wasipofanya tena mtalalamika. Anasema just she is not your favorite, ndio maana unasema hivyo. Yakaja akasema wakisema wako in love mnabisha, wakifanya na vitendo bado mtasema tu. Anasema kwamba sasa sijui mnatakaje.